Wapiga
Anza upya na Mungu Baba, nimekubali kuongozwa na moja yake, nimekubali kuzalishwa na uhai wake, nimekubali kuongozwa na moja yake, nimekubali kuzalishwa kwa uhai wake, nimekubali kuongozwa na moja yake, nimekubali kuzalishwa kwa
Mheshimiwa Diwani kata ya Buzebazeba, nakukabidhi ufunguo kwa ajili ya madarasa yetu sekondari. Na imani tutafanikiwa malengo tumeanza nao kuanzia.
Nakukabidhi funguo madarasa manne na ofisi moja.
uhai wake, sijawahi kulipa.
Twende tukasome masomo vizuri, elimu iweze kupanda vizuri na nidhamu iweze kuwepo vizuri, shule iendelee kuwepo vizuri na usafi wake, kila kitu nakukabidhi hapa. Asante.
Ninaahidi mbele ya uongozi nitatekeleza yote yaliyoagizwa bila kinyongo, bila tatizo. Asanteni, Mungu nisaidie.
Na wakazi wa Kigoma waamini wa Buzebazeba kuhakikisha kwamba vyoo vinakamilika haraka, matundu matatu ya wasichana, matatu ya wavulana na mawili ya walimu, ili tuiombe usajili shule ianze mara moja. Na kama nakumbuka, wananchi wa Kigoma wamehangaika kwa mwaka huu tu, mwezi huu tumesajili shule mpya 6. Kuna hii kikamilika hivyo vyoo tutakuwa tumesajili shule mpya 7 ambazo zinatusaidia sana kupunguza upungufu mkubwa wa walimu, wa vyumba vya madarasa.
Kwa hatua hii pengine unawaambiaje wadau wengine wa elimu?
Kikubwa ambacho nianze, yani nitoe wito mkubwa kwanza kwa wadau wenyeji ambao ni wananchi, kwamba ile dhana ambayo mimi naita dhana potofu ya kushikilia ile kauli ya serikali kwamba itatoa elimu bure ambayo imefanuliwa sana na viongozi wetu mbalimbali, kwamba kilichozungumzwa elimu bure maana yake hatuhitaji ada wala mchango unaogusa kichwa cha mtoto, kwamba watoto wetu waruhusiwe wasome bila kikwazo chochote. Lakini haikuzuia michango kwa wananchi, kwa sababu shule ya msingi ni mali ya mtaa. Kwa hiyo wanamtaa wanalazimika kuchangia ujenzi wa miundombinu kwenye shule yao ya msingi. Lakini shule ya sekondari kama ilivyo Buzebazeba ni mali ya kata ya Buzebazeba. Kwa ujenzi wa vyumba vya madarasa, ujenzi wa vyoo, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa maktaba, majengo ya utawala ni jukumu la wananchi. Kwa ni wasihi sana wananchi wachangie, waige mfano wa kanisa letu la Kanisa Halisi la Mungu, ambapo ni hawana mfadhili, lakini ni michango yao kutoka na 5% ya mapato yao ndio imekuja kutubeba. Kwa hiyo ni waombe michango ambayo sisi tuna michango kidogo, 5,000 elfu ngapi, wachangie. Lakini la pili, kama nilivyosema, wadau wengine wote niwaombe sana, tuna mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali katika mkoa wetu wa Kigoma, waone pamoja na kutumika huko na kutumika, lakini watusaidie sana kuchangia ujenzi wa miundombinu kwenye shule zetu za msingi na sekondari, ili watoto wanapokuwa wanamaliza darasa saba, wanapokwenda kidato cha kwanza waende kwa wakati. Nimesema pale, kama nakumbuka, nimesema hivi mwaka huu darasa la saba wako 40,000 na tunatarajia wafaulu 33,000. Wanafunzi form 4 walioko mwaka huu wanaondoka wako 10,443, wanatumia vyumba 202. Sasa maana yake tuna upungufu wa vyumba 600. Kwa tunahitaji nguvu za ndani za wananchi, lakini pia wadau wetu mbalimbali watusaidie kama ambavyo kanisa limetusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mwisho labda umesema.
Ni kwamba halmashauri yetu na mkoa kwa jumla unaendelea na ujenzi wa vyumba mbalimbali. Kwa mfano nikisema kuna shule ukiacha hii ya Buzebazeba, kuna shule zingine 4 zinazoendelea kujengwa shule mpya. Lakini pia kwenye shule zilizopo tunaendelea na ujenzi wa vyumba. Kama mnakumbuka tulitangaza matokeo tulisema tunahitaji vyumba 358. Kwa hiyo ujenzi wa vyumba unaendelea, lakini pia ujenzi wa shule mpya unaendelea.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Mwelo Pangani, mkurugenzi wa Manispaa Kigoma Ujiji. Umeuliza upatikanaji wa choo.
Baada ya vyumba hivi nini ambacho tutakisema?
Kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa Kanisa Halisi la Mungu ambapo wameonyesha hata ile dhana ya Mheshimiwa Rais anasema twende serikali na taasisi za dini tusaidiane kumletea mwananchi wa Tanzania maendeleo. Na hii pia nichukue nafasi hii kushukuru kwa Kanisa Halisi la Mungu kwa kujengea madarasa matatu, ofisi moja ya walimu. Hii kwangu mimi imekuwa changamoto na vile vile kwa wananchi wa Manispaa Kigoma. Kama alivyosema afisa elimu, kuna dhana potofu ya kusema elimu bure.
Mimi nasema hakuna elimu bure. Hii wanasema elimu bure, labda tuseme elimu bila malipo, kwa sababu serikali ishalipia gharama hii. Kwa hiyo huwezi kusema elimu bure, serikali inagharimia, ila sisi wananchi tunataka tujitoe tumalize madarasa ili watoto hawa, kwa sababu tulikuwa na nani na wanafunzi 711 ambao walikuwa wamekosa nafasi. Kwa hiyo kupitia kupata madarasa matatu tuna hakika wanafunzi kama 200 watakuwa tumepunguza, watabaki kama watoto 500. Kwa hiyo bado tuna mpango wa kuendelea kujenga madarasa mengine katika shule zingine. Kwa hiyo kukabidhiwa madarasa leo hii, changamoto ni kwa wananchi wa Kigoma sasa. Kwa shule zingine bado tunazijenga, wajitoe kama kanisa la Mungu lilivyojitoa. Wajue hawana hela, hawana wafadhili, ni sadaka tu hii, 5% tu ndio imefanya kama hivi. Kwa hiyo naamini hapa Kigoma mjini tuna matajiri wengi, wafanyabiashara wakubwa, na wajitoe tu, wasitoe kikubwa, watoe kidogo tu, tumalize haya madarasa ili watoto 500 waliobaki waingie, wachaguliwe waingie madarasani.
Nakushukuru.
Asante.
Ulikuwa unataka nizungumzie?
Tueleze kama mwananchi, ujenzi wa vyumba hivi vya madarasa, msaada huu, nini ambacho unaweza kusema baada ya hapa ambao umetolewa
Ya,
Tuanze na majina.
na kanisa?
kwa jina mimi naitwa Ayubu Akida, ni mkazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Msaada huu ni mkubwa sana kwa wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, hasa ukizingatia kwamba kuna wanafunzi wamekosa nafasi baada ya kufanikiwa kufaulu na kwenda kidato cha kwanza.
Pengine unatoa wito gani sasa? Umeongea kwa kifupi sana. Unatoa wito gani labda kwa watu wengine?
Wito ambao natoa kwa watu wengine na washauri wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji kuiga mfano wa Kanisa Halisi la Mungu Baba, kwa sababu na wao wanaweza kuchanga kidogo kidogo na kuleta maendeleo katika mji wao.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Betha Mlanga, ni diwani viti maalum manispaa hii ya Kigoma Ujiji. Kimsingi nitoe shukurani kwanza za dhati kwa kanisa hili halisi la Mungu Baba kwamba hatua ambayo tulikuwa tumefikia ni hatua ngumu sana kama halmashauri kutokana na changamoto ambazo tulizokuwa nazo za upungufu wa madarasa, lakini pia kutokana na madarasa haya kujengwa, nina imani kama yatapunguza baadhi ya wanafunzi ambao mpaka sasa wako majumbani hawajaanza kusoma. Kimsingi mimi kama mzazi nimefurahi sana na nina kila sababu ya kutoa shukurani, lakini pia niwaombe tena kanisa hili wasituchoke, kwa sababu bado tuna mapungufu mengi sana, na tutakapokuwa tumewahitaji wasituache, watushike na sisi tuko pamoja nao. Lakini pia mimi kama mzazi nimejifunza vitu vingi sana kupitia hili, na nitawahamasisha wazazi wenzangu kuhakikisha kwamba elimu ndiyo kitu bora katika maisha ya mtoto. Kimsingi niseme natoa shukrani zangu za dhati na sina mengi ya kusema. Asanteni sana.
Nani? Ngoja kidogo. Where's the first
Nani yule wa kanisa yuko wapi?
Muda basi.
Mtangazaji, kwa majina yangu mimi naitwa Nehemia Upendo Amani, ni kiongozi wa kanda ya njia hii ya Mlima wa Ufahamu wa Mungu Baba. Kwa njia ya kanisa tuna kanda ambayo ina mikoa 7, na jambo hili ambalo kanisa limefanya katika njia hii, hili hapa ni jengo la tatu ndani ya mkoa huu wa Kigoma, na nia na madhubuti ya kufanya jambo hili ni kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa sera yake ya elimu bure, kwamba watoto wapate elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka 14 wapate elimu bure. Sasa wanaweza kujiletea elimu wenyewe. Elimu hatuwezi kuipokea kutoka kwa wazungu wala kutoka sehemu mbalimbali kwa misaada wanaotoa wao, bali sisi wenyewe tuna uwezo wa kuweza kufanya jambo na likaonekana zuri kama jambo hili ambalo limefanyika. Jambo hili ambalo limefanyika ni sadaka ile ambayo tunaotoa. Nikija na shilingi 100,000 kanisani, mimi nikipata 100,000 kwenye mshahara wangu nikapeleka kanisani shilingi 10,000 kwa maana ya zaka. Katika ile 10,000 nitakayotoa nitatoa 10,000, alafu vile vile nitatoa 5,000 kama sehemu ya sadaka ya jamii kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii. Kwa ile 5,000 ndio inayofanya hizi kazi zingine zote ambazo kanisa linafanya. Kwa maana mahali hapa ambapo tumefanya Tabora, tumefanya nani hapa, tumefanya hapa Kigoma, Tabora pamoja na Uvinza na sehemu mbalimbali ambazo tumelifanya. Nia ni kuweza kuishirikisha jamii katika ile baraka ambayo Mungu Baba anatupa.
Kwa hatua hizi, labda ni wito gani ungependa kutoa kwa jamii, hasa Watanzania wote?
Napenda kuwaasa Watanzania wote kwamba tukiamua inawezekana nchi yetu ikafikia katika uchumi wa kati. Na hili ndilo ambalo Baba Mtakatifu analifundisha kila mara kwamba kila mmoja ana uwezo wa kuwa tajiri kwa namna ambavyo alivyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba serikali yetu inaweza ikaenda juu zaidi kwa sababu ya sisi wananchi wenyewe kujitambua na kujisimamia, na tukafanya kazi na ikatokea ikawa nzuri kabisa.
Nashukuru sana. Una swali la
Naitwa Nehemia Upendo Amani, ni kuhani wa Kanisa Halisi la Mungu Baba, nikiwa ni msimamizi wa njia ya Mlima Ufahamu ambayo ina mikoa 7. Mimi kituo changu kiko Mwanza.
Shukuru.